Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunasogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anayechezea katika klabu ya Orlando Pirates akiwa ni mzaliwa wa nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga. Justin Shonga ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana katika ligi ya South Africa akiwa ameichezea klabu ya Orlando Pirates. Fahamu mchezaji huyu amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini. Fahamu kwamba tumeona timu ya soka ya Simba kwa sasa ina washambuliaji wanaofahamika kwa jina la Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, lakini safu hiyo kwa sasa inaaminika kuwa imekuwa haifanyi vizuri kama zamani. Kwa hiyo naambiwa kupitia mwekezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ametoa maagizo kwamba kocha aseme anataka wapi maboresho, na moja kati ya majina ambayo kocha Steven Vandenbroeck ameyapendekeza katika kikosi cha Simba ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga, na tayari maambasada wamekaa mezani na wameweza kuongea na Justin Shonga, raia wa Zambia, kwa ajili ya kutua katika klabu ya soka ya Simba. Na kuna taarifa zinasema kwamba tayari mchezaji huyu ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Fahamu kwamba tunamwona Shonga ni kijana mdogo, lakini amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni mmoja kati ya mastreka ambao wakikaa na goli hawana masiara kabisa. Kwa hiyo unapoambiwa Simba kwa sasa wameweza kuwatuma wale wakilishi wake kwenda kuongea na mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga, na deal lilienda freshi, na tayari uongozi wa Simba umeweza kukaa mezani pamoja na uongozi wa Orlando Pirates kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Justin Shonga mwenye umri wa miaka 23. Na moja kati ya dau ambalo litajwa kumtoa mchezaji huyo katika klabu ya Orlando Pirates ni kiasi cha shilingi milioni 800 za Kitanzania. Nafahamu kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga ameomba kupewa mshahara wa shilingi milioni 34 kwa mwezi. Kama basi Simba wakifanikiwa kumleta Justin Shonga katika klabu ya soka ya Simba, basi anaweza akawa ni mchezaji ghali zaidi katika ligi kuu nchini Tanzania. Pia anaweza akawa ndiye mchezaji atakayeongoza kwa kulipwa, kwa sababu ni striker ambaye kwa ukweli anafanya vizuri sana na ana deserve kupewa kiasi cha hela kama mshahara wake kwa mwezi. Tunaona hata hivyo Kagere pia kwa upande wake yeye, japokuwa ni top scorer akiwa na magoli 19 katika ligi kuu nchini Tanzania, basi tunaona kama ameanza kuchoka kwa sababu ya umri akiwa na miaka 34. Lakini kwa upande wa Simba, wao target yao ni kuhakikisha kwamba wanapata washambuliaji wazuri ambao wataisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea yale mashindano ambayo Simba wameweza kuqualify ama wameweza kufuzu baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Tunaona kuna kipindi fulani Simba ilikuwa ipo moto kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Timu hiyo ikiwa inaongozwa na Emmanuel Okwi pamoja na wakina Jonas Gerard Mkude pamoja na James Kotei, basi timu hiyo iliweza kufika hatua ya mbali katika mashindano ya CAF barani Afrika ama yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufika hatua ya robo finali kabla ya kwenda kutolewa na TP Mazembe. Lakini kwa msimu huo Simba ilikuwa ni moja kati ya klabu bora sana katika mashindano hayo. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kuwa na kikosi kizuri basi ndiyo unaosaidia timu kufanya vizuri. Basi mwekezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ametoa maagizo kwamba msimu ujao basi timu hiyo inatakiwa ifike mbali sana katika mashindano hayo, kwa sababu ni moja kati ya klabu kubwa na yenye mashabiki wengi sana barani Afrika. Kwa hiyo ni kufanya usajili makini. Tunaona Justin Shonga basi yupo kwenye rada kali za Simba. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu kwa sasa ni usajili uweze kufunguliwa katika nchi ya Tanzania, na ndipo mchezaji huyo anaweza akatua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya makubaliano mazuri ama kuweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ndiye mshambuliaji aliyeonekana katika wachezaji wote kwamba yeye ndiye the best striker kwa sasa katika bara la Afrika na ana viwango vyote vya kuchezea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kama kawaida, basi ulikuwa nasi sambamba hapa Behind the Mic, nilikuwa ni mimi Aljeni. Kwa tunachokusitu ni usubscribe, usiache kushare, kulike na kucomment kama unaikubali timu ya soka ya Simba kindakindaki. Hatuna la ziada.